Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yes, wana Vumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki kingine cha michezo, na hii ni michezo ambayo inaendelea mpaka sasa hivi, bado tunaitathmini na kuitathmini kwamba inaenda wapi. Timu sasa hivi zimeingia makambini zikiwa ni timu ambazo zinajiandaa katika michuano mingi sana. Tunaongelea hapa, tunaongelea kati ya Simba na Yanga na timu zingine zote zilizokuwa zinaingia kambini kwa ajili ya kuangalia kwamba mpira utakuwaje katika ligi ijayo, yani msimu ujao wa Premier League. Okay. Mimi kama Fabidigo wa Vumbua TV nawaletea habari ambazo zinakuwa ni nzuri ili muweze kuzipata. Simba inaweka kambi Afrika Kusini na Yanga inaweka kambi hapo Morogoro, lakini habari tulizozipata kwamba kila timu imewapa masharti wachezaji wao baada ya kukutana ya kwamba wote wanataka makombe. Simba na Yanga siku zote wanapoanza ligi wanakuwa na lengo ya kuchukua kombe, hata Azam vile vile, ila timu zingine ndio hivyo zinataka kufikia labda nafasi ya ngapi. Ukianza kutazama hichi kilichotokea, yani kwamba baada ya usajili kukamilika na usajili umekamilika kweli, na wachezaji wamekutana na makocha wao, benchi la ufundi wamepewa masharti na sheria za timu fulani ambazo ni zinatakiwa kufanya kazi ya kucheza mpira, kama vile wachezaji wajitambue kama wenyewe wamesajiliwa kwenye timu fulani kwa ajili ya kuwa ili walete ushindi na ubingwa kwenye klabu hiyo husika. Hizi habari tulizo nazo sasa hivi tunawaambia kwamba katika habari za timu hizi mbili ambazo ni Simba na Yanga, kila timu inataka kuchukua kombe. Katika kuchukua kombe lazima uwe na wachezaji wazuri uliosajili, na lazima uwe na mbinu nzuri ulizoziandaa, na lazima uwe na uchumi mzuri ulioandaa na akademiki na kamati ya ufundi. Katika maisha haya bwana, bado tunaangalia kuwa Simba na Yanga ndiyo timu Afrika Mashariki na Kati, timu kongwe na timu bora na timu zenye mashabiki. Haiwezi kuwa timu kubwa bila kuwa na mashabiki. Sasa tumeyaona haya mambo mpaka sasa hivi bado tunaendelea kucheki Simba Sport Club na Yanga Sport Club kuwa wanaendelea vipi. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na comment, na mimi ndo Fabidigo wa Vumbua TV.
Forward with real
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.